Nataka inyeshe na inyeshie watu wote, inanyeshea walionona na wale waliokonda. Tunataka 45% ikuje mashinani.
Wananchi wenyewe wanaona kuna uchafu inataka kufagiliwa. Isaac nitamfagia yeye.
Mbunge wa Sotik kwa mihula miwili ni mkakamavu na jasiri, safari hii akimpa notisi Isaac Ruto.
Mumempatia yeye 5 years na 20 billion. Patia Joyce pia 5 years na 20 billion.
Kila mtu anajua Laboso ni project ya Deputy President.
Alinitoa wapi akanichukua wapi? Mimi mwenyewe nilichagua ninataka kuwania hii kiti ya ugavana hapa Bomet.
Ni mgaragazano wa kisiasa kati ya mibabe wawili ambao katika uchaguzi uliopita walikuwa kwenye zizi lake naibu rais William Ruto.
Joyce Laboso nilimsaidia apate kiti ya parliament, na sasa alipoona akaitwa na Deputy President akakimbia.
Rais Kenyatta akizuru Bomet mara kadhaa kumpigia debe Laboso, kuzindua manifesto yake na kumpiga vijembe Isaac.
Kuna Ruto mbili na nataka mniambie ni gani mnatambua.
Uhuru Kenyatta alikuja hapa na ile project peke yake alikuja kuzindua ni Joyce Laboso. Kuna project ingine alikuja kuzindua?
Yeye ndiye aliandika hii manifesto. Mambo ya kusema kila siku ametolewa huko juu na nani?
Hatusikii vile anaelewa ugatuzi, hatusikii vile anaelewa mahitaji ya wananchi.
Kinyang'anyiro cha ugavana Bomet kikionekana kana kwamba ni ushindani wa kisiasa kati ya Ruto wawili.
Tuungane tupangie William moja, Ruto moja, sio mbili.
Wanaitwa Uhuruto. Kwa hivyo ni mtu mmoja tu. And ni kama ukienda kwa duka, you buy one get one free. Unanunua moja unapewa ingine. Kwa hata kwa sasa mwenye wanapigia kura Uhuru Kenyatta atapata William tu.
Hiyo masarakazi ya kila siku, kila wakati ukienda kwa news Bomet na masarakazi. So hiyo itaisha.
Uhasama wa kisiasa kati ya Ruto na naibu rais ukichangia pakubwa misimamo ya kisiasa katika kaunti ya Bomet.
Hatuelewi ni kitu gani inafanya wakati akianza kuongea unaona ni matusi, unaona ni kupiga national government kidogo, sijui wanaanza wanataka kufanya referendum.
Ilikuwa hiyo mambo ya mabarabara, ilikuwa hasa mambo ya ugatuzi. Wamekataa kutransfer pesa ama resources kufuatana na functions.
Sasa kama wewe ni kiongozi wa Jubilee, umeenda kuungana na wale watu wa kitendawili kutupangia njama ya ati kutufanyisha mambo ya referendum. Wewe surely hapana.
Kutoziba ufa kukiharibu mambo kabisa kati ya wawili hao.
Si ni hiyo ujeuri yake. Kila mahali akienda na tusi watu, anakuja hapa na tutusi. Na kwa miaka 10 tulikuwa namsaidia yeye kupanda.
Unajua Isaac akifungua mdomo ni deputy president, deputy president.
Chama cha Mashinani ambacho Gavana Ruto aliunda alipojitenga kikikisiwa kuwa daraja la kisiasa hadi pale chama hicho kilipotangaza kujiunga na muungano wa upinzani NASA. Wafuasi wa Isaac wakijipata kwenye njia panda, baadhi wakikubali uamuzi huo na wengine wakisalia kumuunga mkono Rais Kenyatta, japo bado wanamtaka Gavana Ruto kuchaguliwa tena.
Kama na kweli akuongea na wasee kwa hiyo kweli, kwa kweli. Sababu
Kama hata angeingia KANU angeng'ang'ana na mama, lakini ubaya yake tena ile kitu alitusaidia sisi kabisa ni kuingia kwa NASA. Ndio sasa maneno yake amenaswa.
Tulimuita Uhuru atuongeleshe yeye mwenyewe na aonye deputy president, na yeye akaogopa. Akasema sasa atafanyia nini deputy president? Hapa ni kwake. Tukamwambia basi sawa, simuendelee na yeye basi, sisi hatuko hapo.
Kutawazwa kwa Gavana Ruto kuwa msemaji wa jamii ya Wakipsigis kukikosolewa na baadhi ya watu.
Sisi watu wa Bomet ameinua huyu Isaac Ruto kwa wanenaji ya Kipsigis katika Kipsigis na chochote ile nataka kuongelesha watu yoyote, huyu ni wanenaji ya Kipsigis family.
Kuna wazee wenyewe wenye wako recognized kama Council of Elders na walikataa. Walikataa ya kwamba hiyo ceremony ili take place hapo haikukuwa na blessings ya elders ya Wakipsigis.
Wako na syllabus. Wazee hapa walikuwa nauliza, kwani hawa wanasema ni wazee wa hapa ama ni wazee mahali pengine? Wanasema kila sehemu iko na wazee ya huko.
Wazee wa hapa wamekutana wakiamua hiyo. Sasa mtu mwingine kutuambia, hata wengine walikuwa wanatuambia hivyo ni Wakikuyu ati Rift Valley Elders Forum, na mwingine sijui ndio Ngarua sijui alikuwa Mkikuyu, wengine ni ya Wanandi. So,
Licha ya tetesi hizo zote, wanaomuunga mkono Isaac wanasisitiza mgala muue na haki yake umpe.
Amejaribu kwa maneno ya mabarabara, maneno ya Nazareth, amejaribu. Nazareth amejenga 900.
Tulikuwa na karibu 65 health centers. Sasa hii tuko na 136. Hujakuta wauguzi wanagoma. Ukienda kwa mahospitali yetu utakuta dawa. Tuna launch project ya 250 million itapatia maji safi 68,000 households.
Baadhi tu ya anayojivunia kando na maswala ya kilimo na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Laboso akiratibu ruwaza yake kwa kaunti ya Bomet kwenye manifesto yake.
Kweli ya kwanza nafikiria itakuwa ni maji. Ni maji kabisa, kwa sababu kila kona nikitembea unaona ni wamama. Wamama wanabeba hii mitungi on their backs kupunguza hii umaskini. Kutumia vile nimesema agriculture. Kwa tea sector ni kitu gani tunaweza kufanya? Alafu na dairy industry ya ku reduce poverty. Alafu of course maternal health, mimi kama mama.
Je, Laboso kuwa mama kutamponza?
Mama hawezi kwa sababu hii kiti ya kaunti ni kubwa. Anataka mwenye ako na nguvu sana, anajua kuongea, anaweza kupembeleza vitu mpaka akaingia kwa kaunti. Sasa mama hawezi.
Mama anaweza kuongoza hii kaunti yetu ya Bomet kama Queen Elizabeth vile aliongoza ule UK na alikuwa nchi kubwa. Sasa mama anaweza kuongoza hii kaunti yetu ya Bomet County.
Ameenda tena amekuwa the first deputy speaker na mwanamke. Nini inafanya yeye akose asiwe governor ya kwanza Rift Valley achaguliwe hata Kenya mzima?
Siwezi kusema ni rahisi, lakini pia siwezi kusema ni ngumu. Najua mimi sijiuzi kama mumama. Mimi najiuza kama kiongozi. Sasa siwezi kusifocus kwa upande wa kuwa ni mimi ni mumama. Naambia watu vile ile leadership nataka kuprovide hapa Bomet.
Ushindani Bomet ukiwa wa kiwole kumaanisha badilisha na mokiwole yani hakuna kubadilisha.
Ni 50-50. Kwa kusema kweli mama na Isaac ni 50-50.
Isaac Ruto ni kama mti mwenye iko kwa kando ya mto, huwezi ng'oa kwa haraka.
Tunaomba Mungu kabisa ifike tarehe 8 tutumbukize yeye. Huwa amelala.
Kubadilisha au kutobadilisha ni swala ambalo sasa liko mikononi mwa watu 322,012 hiyo tarehe 8 mwezi ujao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, kaunti ya Bomet.